Ni elimu juu ya elimu kwetu kila siku kupitia YouTube chaneli hii tumekuwa tukiwaleteni masomo juu ya masomo. Na kama kawaida yetu leo, mimi Dr. Kapilima, professional wa miti Tanzania, nimekuja tena na somo hili ambalo nahitaji niwaeleze nyinyi na muweze kufahamu na muweze kujua. Tunayemwona pichani hapo, huyo ni mbwa mweusi. Mbwa ana kazi nyingi na ana alama nyingi juu ya maisha yetu sisi binadamu. Leo nitamzungumzia kwa uchache, anatumika vipi na ana njia gani. Wakati wa mwanzo kabisa, mbwa ndio mdudu pekee au mnyama pekee aliyeshindwa kutumiwa na wachawi baada ya kumtumia paka, bundi, nyoka, hata kuku, lakini mbwa pekee ndio walikuwa wanashindwa kumtumia. Lakini baada ya kukaa na kutafakari kwa undani, wameweza kumteka na hivi sasa mbwa anatumika katika ubaya. Kwa hiyo ukimwota mbwa katika ndoto yako inaonyesha huo ni ubaya. Lakini mbwa anapolia na akanyanyua uso wake juu, basi ujue sehemu hiyo kutakuwa na mchawi au mwanga anapita juu au kigwagula. Lakini mbwa anatoa ishara pale panapotokea tatizo la msiba au tatizo la uharibifu. Sasa ana kazi nyingi sana, hasa huyu mbwa mweusi. Mbwa mweusi ngozi yake au manyoya yake yanatumika kwenye kuficha kitu au kuficha ubaya, lakini kinyesi chake kinatumika katika njia za kuua kesi au kufarakanisha. Lakini pia huyu huyu mbwa mweusi ana matumizi mengine makali sana. Sehemu ambako amelala mbwa huyu, ukaenda kuweka kijiti, akanyanyuka akarudi tena akalala, kile kijiti kina matumizi makubwa sana katika kesi. Ukachukua kile kijiti ukampa mtu yule mtengenezee, basi atakapokwenda mahakamani atafukuzwa kama mbwa anavyofukuzwa. Haya ndiyo matumizi ya mbwa mweusi. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika chaneli hii, basi naomba bonyeze maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Kitakuja kikengele iko, utabonyeza moja kwa moja, utakuwa ni mtu ambaye unapata masomo yangu yanapokuwa yanaingia. Lakini kwa kuweza kunifollow katika mitandao ya kijamii, unaweza kunifollow Twitter Kapilima Wizard, Instagram Kapilima Wizard au Dr. Kapilima au Khalid Kapilima. Lakini Facebook utanipata kama Khalid Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima au Maarifa Yangu. Huo ni ukurasa unaweza kupenda. Lakini unahitaji kujiunga katika magrupu ya WhatsApp, tuma ujumbe WhatsApp niunge, basi moja kwa moja nitakurushia linki na utakuwa umejiunga nami. Lakini Imo, Telegram pamoja na WhatsApp utanicheki kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59 na 0763 220 257, 0763 220 257 na 0682 750 470, 0682 750 470. Utanipata katika WhatsApp na kawaida. Lakini utapotaka kufika ofisini kwetu ni Gongo la Mboto mwisho wa lami, karibu na msikiti wa Shia ambao uko barabarani tu kama unaelekea Pugu kabla hujapandisha mlima. Nyuma ya msikiti wa Shia ulizia Dr. Kapilima utanipata, au fika Gongo la Mboto mwisho, ulizia njia ya kwenda St. Thomas au Secondary School au Mwananchi Dispensary, basi kule utakwenda kuliona duka langu ambalo limeandikwa Dr. Kapilima na utakwenda kujipatia madawa ya kila aina pale kwa bei nzuri kabisa. Fika pale utahudumiwa dawa za kutoka mikoa mbalimbali. Na leo tulikuwa tunajifunza somo ambalo linahusiana na mbwa mweusi, jinsi ya matumizi yake, kinyesi chake kinatumika kwenye nini. Lakini kama una kesi ambayo imekukabili, basi chukua majani mbaazi au kijiti chochote ukaraze pale mbwa alipolala, akinyanyuka atarudi atalala, utakwenda kutumia katika kujipaka au kwenda nacho mahakamani na utafukuzwa. Lakini sehemu ambayo mbwa amezalia na ukaenda kuchota unyayo wake nani, sehemu ile alikozalia ukachota mchanga ukaweka kwenye maji, kama miguu unasumbuliwa ya kiwanga, basi ukiwa unapakaa moja kwa moja itakuwa imeondoka.
uchawi huo. Lakini kama umelipata sehemu ambayo mbwa amezalia halafu limama mtu lile, ukaliunguza lile limama mtu, ni tiba kubwa sana ya kuwaona wachawi. Hii ni elimu nyingine ambayo nitakuja kuambieni siku nyingine. Lakini kama una shida ya dawa, basi nitafute mkoani, utatumiwa, nje ya nchi utatumiwa. Karibuni ofisini kwa Tiba Maridhawa. Mungu atujalie sote.